Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Matthieu 7, 13, 14, Luc 13, 24. Somea upatie mikrofone na wewe. Hii papier mimi natia chini mbele tuenje mchumu komu sana za vi explique mnakuwa na hiyo kisina vipanga. Hapa kuko papier mimi naandika hapo huzuni. Huzuni mimi naitia pale. Hapa kuko furaha. Ona mimi natia furaha ile karo. Hapa pia kuko machozi. Mimi natia tena machozi pale. Hapa mimi natia kusemewa mbaya. Sawa? Na mimi naitia huku hivi. Hapa tunakuwa na kutukaniwa. Mimi naitia pale. Kuachiwa, kuko naachiwa. Hapa kuko kudharauliwa. Hapa kuko amani. Muone fasi mimi natia hii furaha muione bien. Mimi naitia pale. Papier ingine yenye kuko kwa amani na mimi naitia hapa. Bwana asifiwe. Hapa kuko michongoma. Si tunayo michongoma? Hapa kuko mimba. Tena huzuni inapatikana hapa. Tena machozi inapatikana na hapa. Kusemewa mubaya iko tena hapa. Bwana asifiwe. Yaani makaratasi mingi ambayo tunatia yenye inapatikana ndani ya mzuri ni furaha na nini na amani, lakini yengine wote kuko kutukanwa, kudharauliwa, kukosa pesa, maisha yanakuwa magumu, machozi, kulia kila siku. Bwana asifiwe. Sasa munifuate mzuri. Hapa tunatia kimatripe, ndio maana nilisema asiniletee hapa. Hizi tunaipatia bon, matripe ni za kidogo, wale mnakuwa deja mlishaelewa. Na yeye ingine mwingelikuwa hapo. Bwana asifiwe. Ningelipenda sasa Dani kuya na mwingine mwimbaji mmoja. Enoki kuya na wewe mbio mbio hapa. Dani tia ile hapa. Sawa. Kisha mkie nyinyi msimame hapa mbele. Ale mama Chiba tusome sasa. Kuya hapa Dani, kuya na wewe hapa, kuya.
Tunasoma Mathayo
Washa mikrofoni.
24.
Mstari wa 13 na 14. 13, 14.
13 na kuna Kristo.
Amen.
Ingieni kwa mlango ulio mwembamba, kwani mlango ni mpana na njia ni pana inayokwenda hata upotevu, nao ni wengi wanaoingia kwa mlango huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mlango ni mwembamba na njia imesonga inayokwenda hata uzima,
Mlango ni mwembamba na njia imesongwa.
hata uzima.
Mlango ni nini?
Nao mlango ni mwembamba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eske mnaniona kui mlango? Imefanya nini? Ni mwe? Tena na njia huko ananiambia nafanya nini? Ona tena naaka kanjia.
Nasonga.
Nako kanafanya nini?
Kanasonga.
Okay.
Nao ni wachache wanaoingia amo.
Hapa hakupitake watu ngapi?
Bani.
Kuna pitatu moyo mmoja. Mpatie mama Eric français mbio mbio tupoteze tusipoteze muda mingi. Mikrofoni nyingine iko pale lakini haitumiki. Joel, pale mikrofoni huko. Soma.
Akamwambia, fanyeni nguvu kuingia katika mlango mwembamba, kwani ninawaambia ninyi, watu wengi Watatafuta kuingia nao hawataweza. Amen.
Fanyeni nguvu, fanyeni nguvu kuingia kwa huu mlango. Chupa mingi watapenda waingie na watafanya na wataweza. Wazi. Fanyeni kuingia wapi? Tusome mu français.
Luc 13, 24. Efforcez-vous d'entrer par la porte étroite. Porte étroite, car je vous le dis, beaucoup chercheront à entrer et ne le pourront pas. Amen.
Matthieu 7. Tilia pale.
Matthieu 7,
13.
Matthieu 7, 13, 14. Entrez par la porte étroite, car large est la porte, spacieux est le chemin qui mène à la perdition, et il y en a beaucoup qui entrent par là. Mais étroite est la porte, resserré le chemin qui mène à la vie, et il y en a peu qui le trouvent. Amen.
Alléluia. Okay, tunaweza kikala sasa. Nini bakia? Zima hizi zingine mikrofoni kwanza. Zima hizi zingine. Tuachane na isitoshe muwepo yenye tunataka ingia ndani. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hivi: fanyeni nguvu kuingia katika mlango mwembamba. Panasema muhimu mlango ni ya kidogo, na penye niko na papita ni mtu mumoya mumoya. Inataka sema ni njia ya kuachana na wamingi. Bwana asifiwe. Ni maisha ya kuishi wewe peke. Sasa nasema entrer par la porte inamaanisha nini? Ni maisha yenye alome ufuatane na wengine. Bwana asifiwe. Ni maisha ya kuonyesha mtu yeye peke. Tu jamais siwezi kamatana na mwingine tu tupite hapo. Eske tuko naelewana mzuri? Inataka sema nini? Kwenda mbinguni haiko maisha ya watu wawili, ni maisha ya mtu yeye. Bibi yangu hawezi niampeshe nisitumikie Mungu. Juu mbinguni sitaingiaga naye. Kupita kwa mlango nitapitaka mie. Eske kwa mwenyewe unanielewa? Watoto yangu hawawezi acha nisitumikie Mungu. Juu kupita kwa mlango ni mtu yeye. Ndio maana Biblia inasema kila mtu atachukua nini? Mzigo. Bwana asifiwe. Kama wanasema efforcez-vous, panaonyesha tutumie nini? Nguvu. Hii mlango nchi hii mlango ni ya kidogo. Unaona mimi peke kwanza kupita, mimi nafanya nini? Nashindwa pita. Kisha wananiambia nitumie nini? Kisha nikatia hapa mama Adrani tupite, tutapita. Tutapita. Tutakuwa obligé wote kufanya nini? Sasa pale ni kila mtu kufanya nini? Kushindikana. Bwana asifiwe. Afeni ya mbinguni ni kila mtu kufanya nini? Kupita kwa mlango wako kusema mama sema nisifanye hivi. Juu mama hata kuingiza. Kupita kwa mlango hatasema bwana wangu alifanya hivi. Juu bwana hata kuingizaka pale. Kuingia pale ni wewe. Force. Bwana. Unaona tuko tunacheza na maneno ya Mungu. Tupisha kululana. Mkanisa tuko marafiki, mkanisa tuko mandugu, lakini mkanisa sote hatutaingizana mbinguni. Bwana asifiwe. Mkanisa, lakini mkanisa hatutaingizana mbinguni. Kukuwa na fuatana fuatana hima vikundi vikundi. Ucho wangu ndamusikiliza, atakuelezea.
Na mimi naacha. Kama yeye anaacha kufika mbele za Mungu, naona sema na mimi sitapigana. Na kuelezea kuingia kule mlango ni kila mtu binafsi. Endelea maisha ya kufuatana fuatana, utabaki. Chuma nasema nini? Mushikazi. Juu ni njia nyembamba na penye biko na paingia ni wachache. Tena wanaingia passage ya mumoya mumoya, hakuna ya groupe. Inamaanisha nini? Kuvuka kuima mulango inalomba tukue enraciné, tukue changé. Matabia simoya ni mzigo zinapasha tuma mimi sitapita kunini. Acha niwaonyeshe. Mimi nabeba mzigo. Bwana asifiwe. Ona kwanza mlango ni mwembamba. Tena mlango ishakuwa nyembamba. Tena mimi nabeba nini? Mizigo. Munionee sasa majaribu. Mko na mimi nimeandikiwa pale. Kuisha mwisho kuko nini? Mko nasoma pale. Kuko bongo, kiburi, kiburi chote. Ona kisini wapata. Niko na kiburi mzigo. Ona na huku kuko nini? Kuko chuki, kutenganishana, kuko wivu. Kisha na mimi na pia hivi vyote ninataka nini? Munifuate tu. Na mimi nataka pita hapa. Mimi na mimi hivi vyote na mimi nataka pita. Sitapita hapa. Afike mizigo sitapita. Juu nipite na mimi nifanye nini? Niviache. Kukosa msamaha unakuya. Mimi nenda mbinguni lakini unabeba nini? Kukosa msamaha. Na unasema unataka pita wapi? Kwa hiyo mlango hakuna kupita. Condition tu nipite ndio nifanye. Sasa kama sipendi viacha. Unajua leo watu walishafanya 30 muokovu. Bana wasia niko nenda mbinguni, kumbe na mulango ambaye ingiaka. Juu ya nini wanabeba mizigo? Mtu alishakawia mkanisa, habadilikaki. Biko namuona se hii tabia yangu ya kisalikiwa. Na anasema niko nenda mbinguni, kumbe na mulango hayaingiaka. Haleluya. Utasikia mtu anakuwa na chuki, mtu anakuwa na fitina, hapendaki samehe, na anasema mimi naenda mbinguni, kumbe na mlango haingiaka. Bwana asifiwe. Nani mwenye na hivi mizigo atavuka pale? Nani? Na mkanisa leo tunayana na watu wa kubeba mizigo. Na wanasema wanaenda mbinguni. Na ni machokeshaki. Mimi hapa nishaanza choka. Mimi watu hawachokaki. Beba tu. Siwachane na hiki. Ulevi, ulevi. Achana na ulevi. Hapana, niko tu na ulevi nenda mbinguni. Hakuna kwenda mbinguni juma mlango hautaingia. Haleluya. Juma na watu wengi ile siku watawaambia ondokeni, sikuwajua. Juu ya nini? Hawakuachaka hata na njia. Na njia kwenda mbinguni hawaingiaka ndani. Bakingaliki kumulango. Haleluya. Mnachoka? Hapa ndio niko nauliza. Bwana asifiwe. Bila vikigaliki pale. Mchunge kidogo mnataka. Hatuwezi enda mbinguni na tunabeba mzigo. Kuna watu wanabeba kiburi mwao. Kuna watu wanabeba chuki. Kuna watu wanabeba kutokusamehe. Na wanapenda waende wapi? Kuna watu wanabeba ubaguzi wa makabila. Na wanapenda waende wapi? Acha nikuelezee. Kama nasemaga tunaenda mbinguni, leo mimi nakutangazia na mlango hauingiaka. Juu kuvuka kule mlango inabidi vile vyote uvifanye. Uviache. Ndio maana Mkristo tunayala, mkanisa tunayala na wakuamini, lakini hatuyale na wenye wanabadilika. Ule ni nani? Ni muamini. Ule ni nani? Ni Mkristo. Tusijipatie jina ya Mkristo. Mkristo ni transformation, lakini kuamini ni kuamini pasipo kubadilika. Haleluya. Leo tunayala mkanisa na hatupendi badilika. Tunafurahia matuhubiri, tunafurahia kusemea. Ona seme kule maneno, hakuna faida ya kusemea kama mbinguni hauendi. Haleluya. Pour passer dans cette porte, condition ni kujidépouiller na kenye.
Acha nipane mfano mmoja kabla niendelee. Muko naenda Bukavu, uko mpote, benye balishakaenda mpote wanaelewa ile njia. Unapofika Mgralaki, zoruba inafanya inaanza. Ulibeba marchandise yako, ulibeba kapitale yako yote iko pale, kisha wakutembeza pote anakuambia juu tupone, inabidi viti tuvifanye, tuvitupe mumai. Swali na kuuliza, utagandamania vitu ama utavitupa mumai? Katikati ya vitu na maisha ya mzuri ni ya wapi? Watu wanasemaka uninyang'anye vyote, lakini uniachie maisha. Juu nitakuwa na maisha nitapata vitu. Kwa maisha ya mwili watu wanaiwa sacrifice vitu juu wabakie na uzima ya muda, lakini watu wanaiwa sacrifice vitu vya kupita juu ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Uzima wa milele inalomba kukataa kilikuwa faida yako juu ya kupita. Amen, amen. Condition ya kupita hapa ni kutupa. Kama hivi faida yangu mimi nakubali niipoteze, chupali ya kubakiana na hivi nipoteze uzima, la vie, la vie. Omwe mimi natupa hivi. Bwana asifiwe. Mimi navitupa. Juu nipite hapa na mimi nivitupe. Na juu nipite, si hata nisha vitupa, kupita tu haiko kawaida. Hata nisha vitupa, kupita tu haiko nini. Bana ndio tena nafanya nifanye. Nishikaze. Siwezi shikaza na mimi nabeba hivi. Siwezi. Lakini watu wiko na shikaza waende mbinguni na uchoyo. Watu wanashikaza kwenda mbinguni na matabia mwanzo yenye hatuwezi kusema. Watu wanashikaza kwenda mbinguni lakini kubadilika wabadilike. Mbingu ya nani tuko naenda? Mbingu ya nani tuko naenda? Niko na kuelezea asubuhi ya leo na kuvuka mlango hauyavukaka. Bwana asifiwe. Unaweza fanya miaka 10 mkanisa na huyavukaka. Mimi naweza hubiri na siyavukaka. Mimi naweza chazo na siyavukaka. Acha nikuelezee, huduma na karama haiko sinonimu ya kuvuka mlango. Huduma na karama haiko sinonimu ya kuvuka mlango. Bwana asifiwe. Kuvuka mlango ni vingine. Kuvuka mlango ni vingine. Ndio maana Yesu, sio wanafunzi ndio walisema fanyeni nguvu, lakini ni Yesu yeye pekee. Juu anajua kuvuka pale si rahisi. Bwana asifiwe. Wakati mtu anabakia na tabia zake, hata vukaka mlango. Ndio maana leo nilipokuwa nikisoma haya mambo, nikasema ni lazima tena kukuwa na tabaka watu. Huyu amekufa anaenda mbinguni. Saa zingine na kuvuka mlango wa kuvukaka. Alitoaka sana lakini hakuvukaka mlango. Alishinyimaka sana lakini hakuvukaka mlango. Faida haiko kufanya vile vyote, lakini faida ya kwanza ni kuvuka. Bwana asifiwe. Sio umekwisha vuka? Sio umekwisha vuka? Pangapi walishavuka mlango mahali hapa? Pangapi walishavuka mlango mahali hapa? Ukamwambia waache kenye niko navyo hawatakusikia. Ukamwambia waache vile hawatakusikia. Jua kuchukuliana, haiko kuchukuliana, sina mimi wanichukulie. Na anavimba, na mimi wanichukulie. Tabia za vile ziko za kuvuka mlango. Inamaanisha ukingali kiburi. Lomba mwenzako msamaha, walishajionea. Na mimi kama nilomba msamaha sitamsamehe. Kisha wanakuja kugusa, naenda mbinguni. Hauyavuka mlango. Hauya. Kunakuwa tabia moja ya kuonyesha kama mtu anavuka mlango. Ni tabia moja, ni tabia ya unyenyekevu, ni tabia ya kuitika kudharauliwa, ni tabia ya kuitika kushuka. Mtu mwenye alishavuka mlango ni mtu mwenye aliitika kunyenyekea, akajifanya kama si kitu, akaweza kupita, akaweza kupita. Pamuchame hangaike, pamkosea na samehe, pamwambie kitu anarudia. Ni mtu mwenye alishaelewa grandeur ya kwenda mbinguni. Unaweza kuwa haubiraki, unaweza kuwa hauna hata huduma, lakini uko na roho ya kushuka. Inamaanisha ulishaiwavuka. Juu mbinguni hakutendaka venye kiburi.
Hakutenda makarama. Mbinguni kutaingia roho zenye kushinda. Bwana asifiwe. Kwa nini tukataka kushuka? Mwende mpumzike. Kuingia njia nyembamba ni kuchagua, ni kuwa déterminé kusema hiki mimi nakiacha. Unataka kushuka, acha nikuelezee. Kulomba msamaha haiko hali ya kutokuwa na nguvu, lakini ni hali ya victoire mbinguni. Bwana asifiwe. Hata mtu alikukosea, Biblia ikisema mtu akakukosea ape kulomba msamaha, lakini Biblia inasema kama ndugu anakukosea, enda wewe, nendeni salama na watu. Haleluya. Hatuwezi enda mbinguni kama hatujue kushuka. Mwingine atasema balisha kuzoea, balisha kudharau. Acha nikuelezee, maisha kwenda mbinguni ni kudharauliwa. Maisha kwenda mbinguni ni ya kuonelewa. Maisha kwenda mbinguni ni ya kuchekewa. Sijawahi soma Biblia inaniambia kwenda mbinguni ni raha, kwenda mbinguni ni kucheza cheza, kwenda mbinguni ni kukuwa na mali ya mingi. Sikusoma pale. Yesu kabla aende akalapa akasema, hakika duniani kuna mateso. Na njoo Yesu kama yeye alisema, maanake dunia hakuna raha. Bwana asifiwe. Wakati tunaanza kufundisha raha ya dunia, tunakupoteza, kwa maana tunazala muweye hamu ya kupenda dunia. Kwa maana Biblia inaniambia atakayependa dunia na vitu vyake anakuwa adui wa Mungu. Na mafundisho nitakwambia kupenda dunia ninamaanisha inakutia uadui na nani? Ndio maana dunia kwenye tulikuya hatukukia jenga. Dunia kwenye tulikuya hatukukuya uza magari. Dunia kwenye tulikuya hatukukuya fanya viva, lakini dunia tulikuya jiandaa twende mparadiso. Na kama tutajiandaa kwenda mparadiso, inabidi tuishi maisha ni paradiso inataka. Kupita kwenye mlango ni kurenoncer, kuacha juu uvuke pale. Pale niko nafundisha ni kuingia tu mlango. Mada ya asubuhi ya leo nilikuwa siyaisema. Andika njia nyembamba. Bwana asifiwe. Njia nyembamba. Safari ya kwenda mbinguni ni ya njia nyembamba. Étape ya kwanza ni kuvuka kabla uanze njia. Hawa walikuwa hapa, walikuwa wa mlango. Niliwazie kuvuka. Niliwazia kama problemu ya kwenda ni kuingia tu mlango. Lakini nilipotaka anza njia, mimi nakutana munjia sasa na Mungu. Bwana asifiwe. Njia sasa ndio ya tabaki. Kumbe ni heri singetashikaza nivuke. Juu wakati nilipoanza njia, mimi naangalia niko munjia. Juu nifike kwenye mimi naenda, haiko facile. Munjia mimi kwanza tu njia, mimi naona wananiambia miba. Kwanza tu njia, mimi naona wananiambia michongoma. Kwanza tu njia, mimi naona wananiambia huzuni. Mahubiri ya wapi niliwaambia kukuya kwa Yesu mtabarikiwa, mtajenga, mtaenda Ulaya. Ni mahubiri ya nani ile? Yesu yeye pekee akasema penye watanifuata watapata mateso mengi. Yeye pekee anaelezea wanafunzi yake, kabla mwanze kuyakuya kwangu, mlio mnanifuata, lakini mtapata mateso mengi. Msiogope, juu nilishinda na nyinyi mtashinda. Malgré kuko mateso, mais l'assurance, assurance ya kushinda iko. Haleluya. Problème haikukuwa kuingia, problème ya kabambi inakuwa njia. Shida unaweza itika kurenoncer. Kunakuwa watu waliitika kuacha vyao, kunakuwa watu waliitika kuacha tabia zao, kulikuwa watu waliitika kukatala ni walikuwa nafaka. Sasa nianja njia ya kwanza tu, akaangukia mguu wa kwanza kusemewa mubaya. Baraza kwa msema mubaya, kale nako kale nako kale nako kale nako. Sasa ndio kusemewa mubaya na kwa sema hawa watu wanataka zoe banazania na mimi siwesema waulize kule gisi nilikuwaka.
Sasa biko nazania juu niko hapa batanionea, mimi nafanya demi-tour. Mimi natoka munjia, mimi naenda munjia ya watu juu mwinjia hata wakakusema haujibi yake, hata wakakusemea bongo haujibi yake. Mwinjia ni kunyenyekea, mwinjia ni kuacha Yesu akusemee, mwinjia ni kuacha Yesu akutetee, lakini munjia nyingine ni ya kujisemea. Sasa watu wengi wanasanyaka biko munjia, kumbe walishatoka waishaenda munjia ya watu yote. Munjia ya watu yote ndio njia ya kujitafutia nini? Raison. Basi nione na mimi mpaka nipate raison. Sina mimi na sema. Siku moja wanauliza Yesu, hawa watu wenye biko na kusemea ni vya kweli ni vya bongo? Yesu akafanya. Pilato anamuuliza Yesu, tuelezee yenye hawa watu wanasema ni kweli ni bongo? Sasa wewe sitakuua, justifie na wewe cause yako ni kweli ni bongo? Alishindwa sema, alishindwa sema, alitaka kufundisha mie na wewe, hata wakakusemea bongo mwinchi ya mtu ananyamazaka. Bwana asifiwe. Bangapi wananyamazaka? Kama unataka uvumbule mtu mwenye uko munjia, ni saa problem, saa ni koroga, utajua kama hapa biko munjia au biko munjia watu yote. Leo ni wachache ndio bangali munjia, ni wachache. Beba mingi maisha kwa munjia ya watu yote. Mwenye kanisa wanasemaka semaka, nikanyamaza watanionea njia ya watu yote. Na umeingia mkanisa, lakini ushakuwa njia ya watu. Bwana asifiwe. Tunasema nini? Njia nyembamba, njia nyembamba. Hapa ni kigaliki na mapatia kamwangaza juu tuingie mule ndani mzuri. Njia nyembamba, alama ya kwanza ya kuonyesha kama unaingia, nimesema ni unyenyekevu. Mtu mwenye haiko mnyenyekevu manake haingia. Bwana asifiwe. Mnyenyekevu ni mtu mwenye anaitika vyote juu ya jina la Yesu. Aliitike juu anakosa nguvu. Ni mtu mwenye unachamba na yuko na uwezo wa kukurudishia, lakini havifanyi, hakurudishia iko juu anakosa nguvu. Akurudishie tu anaelewa Mungu alishamwambia anyenyekee. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inakwambia pembeni tu ya hii njia na pembeni ya hii mlango kuko na mwingine mlango, na kuko mwingine mlango ya nini? Ya kabambi. Ile mlango ya kabambi iko na problem. Juu hata nibebe hivi ile mlango utafanya nini? Mimi nazunguka panda hii mlango iko wazi. Mimi nenda na yangu. Hakuna la kunisonga, mimi naenda. Mlango iko. Batu bakisha ubiriwa boga ya Mungu, banaangalia vinawashinda, banasema mimi sitaweza acha chuki. Anakimbia ndani ya dini, anakimbia ndani ya macroyance. Juu macroyance, ma religion ni ma grande porte. Mungu alishajificha ndani ya dini. Acha nikuelezee, muda wote utabakia ndani ya dini, uko ndani ya njia pana. Dini haitabeba mtu fasi. Bwana asifiwe. Dini haitabeba mtu fasi, ama madoktrine hazitabeba watu fasi. Si ndio doktrine yetu, siye kutokukula tu kiboti, siye hatubariki yake batu baivi, si ile havitababeba fasi. Doktrine ni moja, ni doktrine ya Yesu Kristo. Doktrine ya Yesu Kristo inatufundisha kwanza kuvunja umimi. Kuvunja umimi ni doktrine ambayo inakuonyesha mwenzako ni wa thamani kukushindia wewe. Bwana asifiwe. Muda wote utaishi miongoni ya mtu mwenye anataka ajionyeshe yeye ni wa mzuri kukuzidia, ule niko ndani ya doktrine, haiko ndani ya njia ya Yesu, kwa sababu Yesu yeye pekee akavituonesha. Wanafunzi yake wanakuja mwambia Yohana Mbatizaji alifaa hivi na hivi. Yesu akamwambia, niwaelezee jamaa, mubatu yote walizaliwaka na mwanamke, hakuna mwenye.
Ni mkubwa sana vile nani? Yohana. Yesu naye alizaliwaka na nani? Na mwanamke. Manake naye atakaka elezea wale wanafunzi. Na Yohana ni mkubwa kuna nani? Sisi mnamuelewa? Lakini kama neno liza Yohana, Yohana anasema kuna kuya mtu mwenye anakuya mbele yangu. Ni mkubwa kunishindia na alikuwa mbele mimi na sina uwezo wa kufungula nini. Unajua watu wenye wanaenda mbinguni banayua saminiana. Abana mambo ya kupingana pingana. Banayua neema ya kila mtu. Kwenda mbinguni ni kuitika neema mwingine. Unaitika kama ule iko yulu wako, njoo mtu mwenye amenyenyekea. Bwana asifiwe. Hapana, mimi na yu mitawakomesha. Acha nikwambie, mubya kwenda mbinguni hakuna kukomesha. Wewe utabakia, Mungu ataleta mwingine mwenye tabia. Bwana asifiwe. Vya Mungu njoo vimwa vyenye havipatake haya. Havipatake échec. Ndio maana safari ya mbingu ni safari ya kunyenyekea, kunyenyekea, kunyenyekea. Bwana asifiwe. Sio safari ya kuwa na kiburi. Ndio maana kukutana watu mingi wenye wanaenda mbinguni ni watu wenye kiburi ni shaka mondokee, lakini wenye wanaenda kunjia ni pana ni watu wanajaa na kiburi. Ndugu, si usamehe ndugu yako, sitamsamehe. Sitamsamehe. Ndugu, siongee na ndugu yako, sitaongea naye. Anatanizoea. Acha nikuelezee, uko naenda mu porte ya kabambi. Haleluya. Biblia inatuambia nini? Unaposoma Malaki 3:18, Biblia inasema na kutakuwa tofauti kati ya wanaoamini Yesu na wasiomwamini. Haleluya. Njia nyembamba ni njia ya utofauti. Mimi naanza. Mimi nataka sasa ingia mule. Munifuate mzuri. Munione. Mimi nataka lokota kaka papier. Sinaona kapapie kiko chini. Ube nilogote hii microphone. Munione kisi mimi nataka lokota. Mimi nilokota. Sawa? Mimi naitia tena chini. Ishara pardon, kia nilogotea na hii microphone. Lokota ile microphone na wewe. Tia tena hiyo chini. Mwenye anaona tofauti ya mimi na Ishara kulokota ni haya. Tofauti kwa haya. Wewe lokota. Eh? Tofauti kwa hiyo. Juu ya nini? Nini na permettre Ishara ailogote na facilité? Nini ndio na permettre? Ni nini? Muyaona hata. Aha, yeye anaona. Yeye anaona mangozi zinafanya. Lakini mimi naona vinafanya. Nikavaa mfumo itakatika. Mimi napata haya. Sasa inanioblige nini? Ingine ya maisha. Wakati mimi nafanya hivi, mimi nafanya ingine maisha. Mimi napenda staff inanibana. Na mimi navumilia kule nini? Njoo maisha ya kiroho ile. Kama unapenda na mbinguni, ni kuvumilia yenye wengine hawezi vumilia. Hawezi penda na mbinguni kwa maisha ya facilité. Ni njia inakuimpose maisha. Njia ya mbinguni inaimpose mtu maisha. Ndio maana wanasema ni njia nyembamba yenye kufanya nini? Wakati mimi napanda hii nguo inaniimpose maisha. Inaniimpose kwa sababu kutembea na haiko kila moto ndio utapanda hapo. Juu nikaipata nikatia pantalo, nilikuwa nitafute moto ya mzuri. Sasa unanielewa? Lakini kuna na Wakristo wenye walio chakula ambayo kama njia inakuimpose maisha. Ndio maana tunaogopa kukamata kamata. Hiki kikuya ndio nakienda ndani. Hiki kitokelea na kienda ndani. Nani alikufundisha ile maisha? Maisha ya kwenda mbinguni ni ya kuchagula. Ni ya kuchagula kwa kutia mgulu. Hivi ndio vifana, hivi siwezi vifaa. Hivi ndio vicheza, mimi siwezi vicheza. Bwana asifiwe.
Lakini leo tunakuwa mu maisha machange. Mafete za Wakristo zinafanana za banani? Tunafanana. Baba gani walitia? Kumbe mama ni Msamaria, ni Msama. Na si basi mama ni Msamaria kuna problème. Kuimbia mama ni Msamaria haina problème. Si tuko na kwa mama, acha nikuelezee ni problème. Ni problème. Mudunia tuko na mametre wawili. Maître wa kwanza ni Yesu na maître wa pili ni Shetani. Kama hautoni gloire kwa Yesu, unatoni gloire kwa Satani. Kama hautoni gloire kwa Satani, unatoni gloire kwa Yesu. Inamaanisha nini? Mkristo hata vivre kumorali, lakini Mkristo ana vivre par la foi. Kinatutesa, tunataka ita vivre kumorali. Morali ni nini? Ni siasa inakufundisha vizuri na nini? Na vibaya. Lakini imani inatukataza hata ni watu wanaona ni vya vizuri, lakini imani inatukataza. Bwana asifiwe. Watu ulishaona mama Msamaria inapatia Mungu utukufu. Wapi? Wapi? Kisha uone chezi. Maana haupatii Mungu nini? Voilà pourquoi Wakristo tunakuwa waingra. Mungu anatutendea vya mzuri. Mesaya kumremercier, tunaremercier dunia. Haleluya. Haleluya. Mtu alipiga magoti. Bwana unipe, Mungu nipe Bwana. Mungu nipe Bwana. Mungu nipe Bwana, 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 Bwana. Mungu anasikia maombi yake anampa Bwana. Dada, mbona unaonekana tena mkanisa? Sina Yesu tuishaolewa. Mna Yesu tuishafanya. Na Yesu tuishaolewa, tushakuwa na masharti. Frère mfike tena mkanisa, si tuishaolewa, tushakuwa na masharti. Tushakuwa na masharti. Unasahau kama kupita njia ni maisha ya kufanya nini? Kurenoncer. Kuko ni mwenye kwa kuachilie tu tuvuke hapa. Wakati unakangamalia, si tuko na masharti, tuko na masharti. Utabakia na masharti zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuonekani tena mbele za Mungu juu tuko na masharti. Na mebali tutangulia kama walikuwa na masharti. Mebali yuwasi katala juu kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Maisha ya kwenda mbinguni ni maisha ya tofauti na wengine. Njia hii. Njia haiko njia ya kucheza. Mimi njia yenye tunapitaka na tuko na lia. Juu Biblia inatuambia ni kwa machozi ndio tutaingia wapi? Ni kwa nini? Nani mwanapenda aingie mbinguni kwa raha? Nani mwanapenda aingie mbinguni kwa raha? Tia kidole yulu. Tunataka kuombea sasa hivi Mungu akujalie upate maisha ya ndio uingie mbinguni. Nani mwanapenda aingie mbinguni kwa raha? Tia mkono yulu. Tia mkono tutakuombea. Bwana asifiwe. Sasa mimi nakuelezea, sina Biblia iliniambia mtu ataingia mbinguni kwa raha. Mimi Biblia inaniambia tutaingia mbinguni kwa nini? Kwa machozi. Hii ni wakati ya kuelezea Mkristo kweli. Ukatale maneno ya Mungu na kisha kuelezea. Okay. Nina swali basi. Mnijibu. Nani anataka ingia paradiso? Mwenye anataka atie kidole hivi. Kanisa ina haja kuingia paradiso. Tuko na kifanya nini kanisa? Nani anataka kwenda mbinguni? Sijaribu. Sasa wewe unapenda ingia mbinguni sio basi nchi. Uko unafanya nini kanisa? Bwana asifiwe. Prinsipe yetu kuingia mkanisa ni mbinguni ndio kupatafuta. Wewe na lazima tu wakupe nyumba. Uko na lazima tu upate gari. Uko na lazima upate tu bwana. So utaviacha. Utaviacha. Bwana asifiwe.
Kwanza ni kujenga, ni kuoa. Acha nikuelezee, kuja kwanza kwa Yesu kule mbele kuko maisha. Biblia inatuambia na badala ya kifo kuna hukumu. Kitu ambacho kinaacha mimi nafuata hii njia ni juu mimi najua kule mbele kuko hukumu, ama maisha ya kulia milele ama maisha ya kucheka milele. Nilipata mfano nikasema nini? Kuko mtu mmoja iko ndani ya bateau, iko na kapitali ya 10,000 dollars, mais bateau nataka zama na vyake vyote viko mule. Kapiteni anamwambia juu upone baba, omo tutupe nini? Vitu. Tuliuliza swali, utaponyesha vitu, utaponyesha maisha? Maisha ni ya mzuri kushindia nini? Acha nikuelezee, uzima wa milele ni ya mzuri kushindia vitu vya dunia. Usikompareke uzima wa milele na vinyoko unatafuta. Mimi pia munjia. Wakati nilidéposer vitu, paa nikaruka. Étape ya kwanza mimi napata michongoma. Maisha na change. Nilikuwa napataka maisha ya facilité naanza kuwa difficile. Kukule naanza kuwa danger. Watu wanaanza nicheka. Kwa Yesu gani kwenye ulienda? Oh, sasa ninaona huzuni inakuwa mingi. Machongome nakuwa. Kufanya nayo mpaka watu wanisaidie. Na kama watu hawakunisaidia, sitapata kitu. Na mimi nalala njala na kusema kufanya. Lakini mimi naona mbele kuko uzima kule mbele. Napiga tena mwendo. Nilizania mimi kimoya. Michongoma mimi Yesu anasema mara Mungu ananisaidia hiki kimoja kinaisha. Sasa nafika mule nitakuwa mtu wa huzuni. Niliomba Bwana nikazania Bwana ni faraja, kumbe Bwana ndio ananitesa. Niliomba kazi nikazania kazi itanipatia stabilité, kumbe kazi ndio ni jaribu yangu. Mimi naanza kuwa mtu wa nini? Wa huzuni. Urudie kabisa kusema mubaya. Urudie ulikosa ya kukula. Ulifika mkanisa ukaimba ukaimba. Lakini swali rudia kunyumba unakosa na vya kukula. Watu wanaanza kuuliza na ni Mungu gani mwenye unaombaka? Watoto wako kila siku ndio wanagonjwaka. Iko sawa ulishakalaaniwa. Lakini uko mnjia. Lakini uko mnjia. Njia na kuimposer ile maisha. Ukishinda njia, haiko problème yako, ni problème ya njia. Njia ndio iko hapo vile. Hautafika kwenye uzima na hukuisupporter. Haleluya. Unafika fasi moja, pa ulikuwa na mahitaji, Mungu nipatie hata niuze parcelle. Mungu anakufurahisha siku moja. Kafuraha kanaingia kwa nyumba. Ile siku nashukuru Mungu. Ah, Mungu abarikiwe. Niliomba Mungu akanisikia. Bwana asifiwe. Ile siku nikafuraha kwanza. Na kushukuru watumishi wetu mnayowaomba. Watumishi wetu mko na onction. Mliniombea vitu vikaendeka. Juga kitu kalifanikiwa. Unasababu kama mko munjia. Kidogo nafika hapa pa. Kakasi tena kanaisha. Tena huzuni nafanya. Sawa. Lakini kwa sababu watumishi wa Mungu wana onction tena. Hamtuombeake tena. Asikia vraiment mnatuombeaka. Mbona natoaka hata na NGCM lakini haviendelee. Mbona natoaka hata na sadaka? Problema haiko kutoa sadaka. Problema haiko onction, lakini problema ni njia yenye uko ndani. Bwana asifiwe. Njoo caractère ya ile njia. Ile njia mnayala tu huzuni. Mnaendelea tu kulia. Kucheka mnaweza cheka ni mwana ila mingi ni kulia. Njoo njia ya kwenda nini? Si ulichagula. Hakujua nini inakuwa ndani. Bwana asifiwe. Kile kinatupatia hamu ya kuendelea sio njia, lakini ni kenye kiko mwisho ya njia. Pananiambia nikafika mwisho niko na uzima. Sasa omwe niteseke hapa, lakini nifikie nini? Uzima. Lakini Wakristo wameko wa leo. Wagalatia, tusome pale. Wagalatia 5 mstari wa 7. Wakristo hatuko muhimu. Sikiliza jinsi Paulo anasema. Galati 5:7.
Wagalatia 5:7. Problème haiko njia, problème haiko onction, problème haiko watumishi waombake tena, lakini problème ni njia. Njia ambayo tuko ndani. Yesu yeye pekee alisema ni njia ya kuliisha. Tusome.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Galatia
5:7.
5:7. Mlikuwa mlikwenda mbio vizuri.
Ona jinsi mlipovuka hapa, sasa mlipata furaha, mkaanza piga mbio. Njoo kazi ya Mungu hii. Mungu anabarikianaka, ukapata kuraja kusonga mbele.
Ni nani aliyewazuiza ninyi
Nani sasa ndio anawazuiza?
msitii kweli?
Msiamini tena kweli. Hakuna mwisho. Ulikuwa unapiga mbio mzuri, uliacha njia, uko na furaha. Nini ndio nakuzuiza?
Kushawishi huku hakukutoka kwa yeye aliyewaita ninyi.
Mwenye mashawishi msiendelee, haiko mwenye aliwaitaka. Haiko Yesu. Yesu hawezi kushawishi utoke mnjia. Hata upate huzuni, hata upate mateso, Yesu hawezi kuambia uache njia. Jamais. Atakwambia tuvumilie. Atakwambia vumilie. Ndio maana mwimbaji akasema, kuna jaribu njiani mengi ya kunizunguka na mara nyingi miba hii inaniumiza miguu, nikakanyaga hapa ni miba, nikakanyaga hapa ni machozi, nikakanyaga hapa ni kilio. Oh, njia muko maumivu, njia muko kilio. Ile kilio kisituma naacha.
Amen.
Mwenye atakushawishi kuacha anasema haiko mwenye alikuitaka, ni ibilisi ndio anaambia watu watoke munjia. Sasa na traverse huzuni, anaanza kuambia hakufuataka Yesu. Ingelikuwa Yesu ndio alifuataka kama upitie mateso. Ule haiko wa Yesu ule. Ni shetani ndio anakuelezea vipi.
Amen.
Ule mpaka ya wapi? Mwenye na mpaka hawezi kupitia mwiki kipindi. Haiko Yesu ndio kuwasema. Juu Yesu yeye pekee anajua mwinchi ya muko miba. Anajua mwinchi ya muko kulia. Na ndio maana alisema mwenye atashinda atampatia taji. Nani alikuzuiza? Mbona ulikuwa unatumikia Mungu na courage? Mbona ulikuwa unajitolea kwa Mungu na courage?
Hallelujah.
Nani ndio anakuzuiza?
Oh my God.
Leo kutakuwa na message za mingi, simu ziko za Yesu. Message yote nitakwambia usivumilie njia ya mbinguni. Haiko message kutoka mbinguni.
Yeah.
Acha nikuelezee, haikutoka mbinguni. Ya mbinguni inatuapprendre kuvumilia.
Amen.
Ona tafsiri maneno, maanake Mungu ashakuacha. Mimi nakurasire, Mungu hakuacha.
Amen.
Vumilia.
Yeah.
Kunakuwa faida pale mbele.
Amen.
Kunakuwa faida. Biblia inasema tutafika mbinguni ni kwa mateso na kulia. Toke ndakanyaga hapa ni machozi. Ndakanyaga tena hapa wananitukana. Lakini mimi najua kama tukaribu kufika kuona mji wa ile tunanipatia courage ya kwenda. Tuliko na mbinguni ninataka pafika.
Hallelujah.
Ulipoanza safari yako, nani alikuzuiza? Nani? Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 4. Tutamaliza na ile mshairi. Nani alikuzuiza? Mwenye atakwambia maneno le contraire ya kukutia moyo, mvyote vilivyoko na traverse, hatoke kwa Mungu. Unapaswa omba na utapitia kulia. Unapaswa funga na utapitia problème. Juu problème ni moyo ya mwito wetu. Kufuata Yesu ni kuitika kupita mumiba. Kufuata Yesu ni kuitika kutukanwa. Kufuata Yesu ni kuitika kupita maki. Kufuata Yesu ni kuitika kusarauliwa. Kufuata Yesu ni kuitika wakataliwa.
Amen.
Wakati unaitika kufuata Yesu, njia iko impose ile maisha. Wewe Usitake ukose maisha, nchi ya maisha yako na utashindwa. Tusome
2 Timothée
2:4.
2:4. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na maneno yale uliyoyasikia kwangu kwa washuhuda wengi, maneno haya uwekee watu waaminifu. Si 2
2 Timothée 2:4.
2:4, nilianzia ku 2. 2:4 nasema hivi: hakuna mpiga vita
Hakuna mpiga vita,
anayejitia katika maneno ya dunia hii,
hakuna mpiga vita anayejitia maneno ya hii dunia.
maana ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Hautapendezaka mwenye alikuitaka ukuwe askari. Inamaanisha nini? Hakuna mwenye aliingia mwinjia ya kwenda mbinguni na hataki afanane na bebiko munjia ya dunia. Jamais. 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 Uko unaenda mbinguni na ufanane na vya dunia. Badunia walicheza rumba kwa mariage na wewe uicheze. Oh, rumba rumba à l'intérêt de qui? Si wanasema ba marié msimame à l'intérêt, à l'honneur de votre mariage. Kisha mnacheza nini? Mnacheza nini? Sababu unacheza pale uko unarudisha nani utukufu? Hata mpige nyimbo ya Yesu, hamrudishie Mungu nini? Hamrudishie Mungu utukufu. Juu mlicheza à l'honneur de qui? Si mnijibie, à l'honneur de qui? À l'honneur de mariage. Mlicheza à l'honneur de Dieu. Si mnijibie. Si ndio vile wanasema msimame kucheza à l'honneur de votre journée. Votre journée. Mwenye aliwapatia mbuzi ni nani? Mwenye aliwapatia ile journée ni nani? Mlimrudishia utukufu. Kama batasema msimame mcheze à l'honneur de Dieu kwa mariage yenu, barabatilia nyimbo mnacheza à l'occasion ya nani? Hakuna problème. Pale ni mzuri juu Mungu arudishia Mungu nani? Mfalme Daudi, alliance inatoka, inataka ingia mu Yerusalemu, anaanja cheza. Biblia inasema akatosha na nini? Mangozi kafanya nini? Zikaanguka. Wakati mke wake anamwambia, uko nacheza sababu mpumbavu mbele ya watu yote, akamwambia, papa, mama nisikilize. Mimi sicheze juu mimi naona hii âge yangu, lakini nacheza juu ya Mungu alinipatia ufalme, nikaenda kufasi ya baba yako. Huko tunachezeaka haiko à l'honneur de Dieu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati tunaanja iga bapagani, tunaanza jiconformer mudunia. Ndio maana Paulo anasema hakuna mpiga vita mwenye ataja fanana na nini? Na dunia, c'est impossible. Bakristo kufanana na dunia. Juu dunia ifanye hiki na wewe ukifanya. Juu dunia na kila hiki na wewe ukitii. Vraiment. Kisha tuko nenda mwinjia. Sasa uko utapata wa kusema utarésister. Utarésister. Haturésister fanana dunia. Bwana asifiwe. Haturésister kisha fanana dunia. Au maisha ya kwenda mbinguni ni maisha ya mtu yeye peke. Njia ya kwenda mbinguni ni njia ya mtu yeye peke. Ndio maana tunasema nini? Suivre le chemin de Dieu avec ses propres forces, c'est impossible. Un jour ou l'autre, vous serez bloqué. Bwana asifiwe. Kufuata Mungu na mawazo yako na akili yako ni nguvu. Siku moja utashindwa. Bwana asifiwe. Siku moja hautaingia. Jua nini? Akili yetu haiwezi tufikisha mbinguni. Mawazo yetu haitatufikisha fasi. Mwenye anajua njia ni mmoja, ni Yesu. Na ndio maana tunapaswa muobei. Ndio maana Paulo anasema kama tunafanya vitu vyenye tunaiga, tunashingiza mdunia. Sasa unakuwa enrôlé mu armée, unaanza kaenda selon commandement ya nani? Ya chef wenu. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inatuambia nini? Tunapoingia ndani ya kijeshi ya mbinguni, tusiangalie tena sasa siku. Une pensée, une parole ou une action peuvent vous stopper dans votre progression. Bwana asifiwe. Kunakuwa maneno, Wazo yenye inaweza bazuiza msiendelee. Wapendwa, momako tuko naishi sio moma kusikia kila mtu, sio moma kusikia mashauri ya kila mtu. Uelewe kama njia kwenda mbinguni ni yako wewe peke. Utraverse problème ni zako wewe peke. Utraverse furaha ni yako wewe peke. Juu wewe peke ndio utasimama mbele ya kiti cha hukumu. Juu ya nini? Tuko na une destination à atteindre. Tuko na nafasi kwenye tunaenda. Malgré nchi kwa uzito, kuko nchi, kuko fasi kwenye niko naona. Hata njia mnayana mateso, huzuni, kuzarauliwa, kutukana, kameni ka siku moja tena mimi nasemewa, kamimba kafuraha siku moja tena wananitukana. Mimi najua kuko kwenye mimi naenda. Nikikumbuka Sayuni, moyo wakata kabisa, mbinguni na tasa. Minaimiza safari mbinguni, niko naiona, sione majaribu. Niko naona tu mbinguni, lakini sione majaribu. Nani mwenye alishaona majaribu pale akona mbinguni? Asimame tuombe Mungu. Nani njia ameona ndio majaribu, ameona kukosa, ameona kudharauliwa, haone tena mbinguni. Vile vitakufungia njia, hautafika. Wakati unaona hivi vitu, unaona mimba, unaona kudharauliwa, mimi nakwambia nitakufungia njia. Mwenye alikuwa alishaona vitu asimame tuombe. Mwenye alikuwa anasikia masemi asimame. Kuna vitu vitakuempêcher. Tuko na destination, destination yetu ni mbinguni. Usione vitu vya watu munda. Kuko watu waliomba mariage, le même jour la mariage alikufa. Kuko watu waliomba watoto, siku ya kuzala alikufa. Kuko watu waliomba masomo, siku ya kudéfendre walikufa. Vya dunia havina intérêt. Mais tuone destination.